Uuzaji wa mifugo ni mojawapo ya biashara kubwa nchini Niger. Wajasiriamali wengi wanachuma kutoka kwa kufuga wanyama hawa. Niko katika Tauraku, moja ya soko kubwa la mifugo, kukutana na mmoja wao aliyeshamiri katika biashara hii. Takriban asilimia 80 ya watu wa Niger hujukumika kwa biashara za sekta ya kilimo. Kwa mujibu wa shirika la uchumi na maendeleo maarufu kama OECD, ufugaji wa wanyama huchangia asilimia 44 ya sekta ya kilimo kwa nchi za Afrika ya Magharibi.
Hello.
Hello.
My name is Maggie.
Hujambo, jina langu ni Maggie.
Sijambo, vizuri kukutana nawe.
Suleiman, unafanya biashara gani? Unafanya nini katika soko hili?
It's a place we come once a week.
Tunakuja hapa mara moja kwa wiki kununua au kuuza ngamia kwa sababu kuna hitaji kubwa ya ngamia wazuri au kukama.
For milking, because we have a farm producing camel milk.
Tuna shamba tunakofuga ngamia wa kutoa maziwa na ina soko kubwa.
Una shamba?
Ndio.
Je, tunaweza kwenda kwa shamba lako?
Ndio, bila shaka, twende.
Yeah, sure. Let's go.
Sure. That would be great.
Naam, tunaenda kwenye shamba la Suleiman, takriban masaa 2 kutoka Niamey. Hapa anafuga ngamia zaidi ya 100 wanaotoa nyama na maziwa.
We are born with camels. This is really
Tumezaliwa na kuishi na ngamia. Huu ni utamaduni wetu. Tuaregs daima wanaishi na ngamia, lakini ujasiriamali ulianza hivi karibuni, takriban miaka 2 iliyopita. Sasa imekuwa mtindo, kila mtu anadai maziwa ya ngamia. Hatuwezi hata kukidhi hitaji la soko, lakini watu wanajua thamani yake. Wanasema ina faida nyingi.
it has so much benefits.
What percentage of the market?
Je, kwa sasa unakidhi asilimia ngapi ya hitaji la soko?
Hatuwezi hata kukidhi asilimia 10, zao halitoshi. Tunajaribu kuwaleta ngamia wengi kukama maziwa zaidi, lakini hayatoshi. Kila mtu anataka maziwa ya ngamia.
So how much?
Kwa hiyo unakama maziwa kiasi gani kwa siku?
Lita 1500 kwa siku, tukiwakama ngamia asubuhi na jioni.
And if you
Je, ukihesabu hiyo kuwa pesa, unatengeneza pesa ngapi kwa dola?
Karibu dola 3,000 kwa siku.
Dola 3,000 kwa siku?
Naam.
Je, mnakama ngamia kila siku?
Kila siku.
Hebu tuzidishe dola 3,000 kwa mara 30 kupata hesabu la mwezi. Hiyo ni pesa nyingi.
Naam, ni pesa nyingi, ndio maana tunataka ngamia zaidi na maziwa zaidi.
Zaidi?
Biashara zaidi bila shaka.
Je, unapata bidhaa gani kutoka ngamia hawa?
Unapata maziwa na nyama peke yake kutoka ngamia. Maziwa ya ngamia yana mafuta kidogo sana, kwa hivyo unaweza kunywa tu. Hilo ndio jambo pekee linaloweza kufanya. Huwezi tengeneza jibini au bidhaa yoyote kama mtindi.
Just drink, but you cannot cheese or any other products like yogurts, no.
Yeah.
It doesn't work at all.
Yeah. I can't see the milk coming out. It has come out.
Maziwa ya ngamia ni asilimia 0.5 ya uzalishaji wa maziwa ulimwenguni. Zaidi ya asilimia 90 ya maziwa ya ngamia ulimwenguni hutolewa Afrika. Kwa mujibu wa Dairy Reporter, zao hili ni asilimia 8 ya uzalishaji wa maziwa barani Afrika.
So we export the camels like to Libya.
Tunauzia Libya, Algeria ngamia na nchi zingine kama Nigeria tunauzia kwa nyama.
Nigeria,
Tunauzia ngamia lakini sio maziwa.
Sasa ngamia moja ni pesa ngapi?
Bei hulingana na ngamia mwenyewe. Angalia hawa, wote ni tofauti. Yule mkubwa sio kama huyu mdogo. Ana afya, ni mkubwa, ana mafuta.
It is from like this one.
From the small one. Yeah.
It's all these things that
Mambo haya yote yanaathiri bei, lakini kuanzia takriban dola 700.
$700 to
Yeah. Ooh, one camel is 700.
Ngamia moja ni dola 700.
Dola 700 ni yule mdogo.
Na yule mkubwa?
Dola 2,000.
Ngamia moja tu?
Ndio.
$2,000.
One camel.
One camel, yeah.
Na kwenda kula katika mgahawa unaosifiwa kwa bidhaa za ngamia jijini Niamey. Nataka kujua ni kwa nini kitoweo cha ngamia kimekuwa maarufu hapa nchini Niger.
Is camel products are
Je, bidhaa za ngamia zinapendwa sana hapa?
People like it.
Watu wanazipenda kwa sababu ya ladha. Pia mgahawa huu umekuwa tangu jadi. Tuna wateja kutoka asili tofauti wanaokuja hapa, lakini watu huniuliza wakati wote kuhusu nyama ya ngamia.
Je, nyama ya ngamia ni hela ngapi?
Unajua, kwa sasa tunajaribu soko tu. Tunauza takriban dola 7 kwa sahani moja.
$7 like this.
Just
Sahani moja tu?
Ndiyo, kwa sababu hupati nyama ya ngamia kila mahali.
Wacha nionje.
Ndiyo, tuna nyama.
Yeah, we have some today.
It actually looks...
Kwa kweli inaonekana kuwa ngumu.
Na
I like it.
Naipenda, ni kama nyama ya ng'ombe hivi.
Ndiyo, ni sawa na nyama ya ng'ombe.
Asante sana, nimeipenda mimi.
Ni furaha yangu.
It is now evident here.
Ni dhahiri kuwa bidhaa za ngamia ni sehemu ya lishe ya watu wa Niger, na ingawa hapo awali zilikuwa zikithaminiwa na jamii ya kuhamahama, wakulima sasa wanahakikisha kwamba bidhaa za ngamia zinapatikana ulimwenguni kote.
One more piece, please.
Go.
I'm going to finish it.